Vivutio vingi vya asili ikiwemo Mlima Kilimanjaro, Hifadhi ya Serengeti na visiwa vya Zanzibar. Hata hapa Arusha kuna vivutio vingi vya kutembelea na bila shaka hakuna ubishi kuwa Arusha ni kitovu cha utalii kwa Tanzania kiujumla. Kwa kifupi, Tanzania ina fursa kubwa ya kupiga hatua na kujipatia maendeleo. Hata hivyo, tunatambua kuwa Tanzania bado inakabiliwa na changamoto nyingi katika kuyafikia maendeleo ya kiuchumi na kijamii, mathalani katika huduma za elimu, afya, maji na kilimo. Serikali ya Jamhuri ya Korea kupitia KOICA imekuwa ikisaidia Tanzania katika kuboresha huduma za elimu, afya, maji na maendeleo ya kiuchumi kwa wakulima. KOICA imekuwa ikifanya hivyo kupitia miradi ya maendeleo baina ya nchi mbili, miradi ya asasi za kiraia za Korea na kwa kuleta wafanyakazi wanaojitolea kujenga uwezo wa viongozi wa serikali katika eneo la afya. Kulingana na utafiti wa afya na hali za watu nchini Tanzania, taarifa zinaonyesha kuwa kati ya watoto wachanga 1,000 wanaozaliwa hai, watoto 25 hufariki muda mfupi baada ya kuzaliwa, na wakati wa kujifungua kati ya watoto 100,000 wanaozaliwa hai, kina mama 556 hufariki dunia wakati wanajifungua. Hivi vifo vingi sana kwa watoto wachanga na kina mama inasikitisha. Kupitia mradi huu, KOICA imekuwa ikishirikiana na World Vision katika kuboresha huduma za afya ya mama na upatikanaji wa maji safi na salama katika wilaya Karatu, tarafa za Endabashi na Ziwa Eyasi kwa kujenga na kukarabati kituo cha afya chenye mazingira rafiki kwa wanawake na kusaidia upatikanaji wa dawa muhimu. Pia mradi huu umetumia mbinu za malezi na ushauri kwa ajili ya kubadilisha tabia na mitazamo ya watu kuhusu huduma za afya.